Zaidi ya watu 100 wauawa katika mlipuko Iran. Takriban watu 103 wameuawa na wengine zaidi ya 100 wamejeruhiwa nchini Iran baada ya mabomu mawili kulipuka mbele ya umati wa watu waliojitokeza kwenye kumbukumbu ya Jenerali Qasem Soleimani aliyeuawa na Marekani. Imetajwa na televisheni ya taifa Iran kama shambulio la kigaidi. Imetokea wakati hali ya wasiwasi ikitanda kwenye eneo la Mashariki ya Kati, ikiwa ni siku moja baada ya kuuawa kwa afisa wa ngazi za juu wa kundi la Hamas Saleh Al-Aruri katika shambulio la droni ambayo Lebanon imenyosha kidole Israeli. Milipuko hiyo ilitokea karibu na msikiti wa Saheb al-Zaman uliopo katika eneo la Kerman kusini mwa mji alikozikwa Soleiman, wakati wafuasi wake walipokusanyika katika kumbukumbu ya miaka 4 ya kifo chake kilichotokana na mashambulizi ya droni ya Marekani nje kidogo ya uwanja wa ndege wa Baghdad. Naibu gavana katika mji wa Kerman ametaja milipuko hiyo iliyoua watu zaidi ya 100 na kujeruhi wengine zaidi ya 140 kuwa ni shambulio la kigaidi. Aliongeza kuwa mabomu hayo yalilipuka kwa kupishana kwa dakika 10. Shirika la habari la Tasnim la Iran likinukuu vyanzo vya habari limesema mifuko miwili iliyokuwa na mabomu ililipuka kwenye eneo hilo na kuongeza kuwa wahusika wa milipuko hiyo walitumia remote katika kuyaongoza. Mkuu wa kikosi cha uokoaji Kerman Reza Falah amesema hali bado si shwari katika eneo hilo kwa sasa kuwafikia majeruhi kutokana na njia kutopitika kutokana na umati wa watu. Anasema kwa sasa tunawahamisha majeruhi katika eneo hilo, umati ni mkubwa na kazi ni ngumu sana, njia zote za kuelekea kwenye eneo la tukio hazipitiki, alisema. Hadi sasa hakuna upande ambao umedai kuhusika na shambulio hilo la Kerman. Video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha umati wa watu wakihangaika kukimbia huku na kule wakizunguka eneo la kaburi kwa ajili ya usalama, huku wafanyakazi wa kikosi cha uokoaji na magari ya kubebea magonjwa yakiwa katika eneo hilo kwa ajili ya uokoaji. Swali linakuja, Suleiman ni nani katika siasa za Mashariki ya Kati? Suleiman aliongoza kikosi cha Quds, kitengo cha operesheni za kigeni cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kinachosimamia operesheni za kijeshi kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alimtaja Suleiman kama shahidi aliye hai na alijulikana kama shujaa kwa kulishinda kundi la dola la Kiislamu nchini Syria na Iraq. Mbele ya Wairani wengi, uwezo wake wa kijeshi na kimkakati ulikuwa muhimu katika kuzuia mgawanyiko wa makabila mbalimbali ya nchi jirani kama vile Afghanistan, Syria na Iraq. Kwa muda mrefu alionekana kama hasimu wa Marekani na washirika wake. Huku katika uwanja wa nyumbani, Suleiman alikuwa mmoja wa viongozi muhimu katika eneo la kikanda, akipenyeza ajenda ya kisiasa na kijeshi ya Iran nchini Syria, Iraq na Yemen. Siku chache baada ya kifo chake mnamo 2020, mamilioni ya watu walijitokeza baada ya kifo chake wakionyesha kile walichokitaja ni umoja wa kitaifa, ambapo mkanyagano uliotokea na watu takriban 56 waliuawa na wengine zaidi ya 200 walijeruhiwa. Utafiti uliofanywa mwaka 2018 na Iran Poll na chuo kikuu cha Maryland ulibaini kuwa Suleiman alikuwa na umaarufu kwa asilimia 83 nchini Iran, akimzidi rais wa wakati huo Hassan Rouhani na waziri wa mambo ya nje wa wakati huo Mohamed Javad Zarif. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mashirika ya UN yasema kila mtu Gaza ana njaa huku magonjwa yakienea. Mashirika ya Umoja wa Mataifa ya usaidizi wa kibinadamu Jumanne yameendelea kueleza wasiwasi wao mkubwa juu ya hatima ya raia walionasa kwenye vita vya mauaji ya kimbari vya utawala wa Israeli dhidi ya Palestina ukanda wa Gaza. Maonyo hayo ya Jumapili ni ya mashirika ya Umoja wa Mataifa yakiwemo lile la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina na lile la mpango wa chakula, ambapo kwa pamoja yameangazia tishio la njaa na magonjwa kwenye maeneo yaliyofurika watu, ambako makumi ya maelfu ya watu wamejihifadhi kukwepa mashambulizi ya mabomu ya Israeli kwenye eneo la kati na la kaskazini mwa Gaza. WFP imesema kupitia chapisho lake kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X kwamba kila mtu Gaza ana njaa, kula mlo mmoja wa siku ni kawaida na kila siku mtu ana haha kujikimu. Taarifa hiyo imeongeza kwamba watu mara nyingi wanashinda njaa au wanalala njaa, watu wazima hawali chakula ili watoto wao waweze kula. Shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni nalo linapazia sauti athari mbaya za mzozo unaendelea, likisema kuna hatari kubwa ya magonjwa ya milipuko kusambaa. Tangu Oktoba 7, 2023, wakati utawala wa Israeli ulipoanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina, Kumekuweko na wagonjwa 179,000 wa magonjwa ya njia ya hewa, wagonjwa 136,000 wa kuhara miongoni mwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 na wagonjwa 55,400 wa vidonda. Hadi sasa Wapalestina 22,000 wameuawa shahidi kutokana na mashambulizi ya utawala wa Kizayuni huko Gaza, zaidi ya 70% kati yao wakiwa ni wanawake na watoto. Wakati huo huo, WHO katika taarifa yake mpya inasema watu wengine 7,000 kwa sasa hawajulikani waliko au wamefukiwa kwenye vifusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tuangalie maandamano ya wananchi wa Uturuki ya kupinga vita. Katika mwendelezo wa maandamano ya kupinga mauaji ya kimbari ya Waislamu huko Gaza, makumi ya maelfu ya wananchi wa Uturuki wamefanya maandamano makubwa mjini Istanbul kupinga jinai za utawala wa Kizayuni na mauaji ya vijana wa Kituruki kaskazini mwa Iraq katika siku ya kwanza mwaka mpya wa 2024. Wananchi na viongozi mbalimbali wa Istanbul Jumatatu ya tarehe mosi Januari walijitokeza tena mitaani na kulalamikia mauaji ya wanajeshi 12 wa Uturuki kaskazini mwa Iraq na kuendelea mashambulizi ya kikatili ya utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wasio na hatia wa Gaza. Maandamano hayo yalifanyika kwa uratibu na mpango wa jukwaa la utashi wa kitaifa katika fremu ya mashirika 308 yasiyo ya kiserikali. Waandamanaji hao wakiwa wamebeba mabango na maberam walipiga nara kama vile Allah awarehemu mashahidi wetu. Aidha, walitoa nara za kulaani utawala ghasibu wa Israeli na kutangaza himaya na uungaji mkono wao kwa wananchi madhulumu wa Palestina, hususan wa ukanda wa Gaza ambao wanapitia kipindi kigumu na masaibu na ukatili wa Israeli. Kimya cha namna fulani cha viongozi wa serikali ya Rais Recep Tayyip Erdogan kwa mauaji ya kimbari ya utawala Kizayuni wa Israeli huko Gaza kimepelekea kufanyika maandamano ya mara kwa mara nchini Uturuki kwenye kipindi cha takriban miezi mitatu tangu kuanza hujuma na mashambulio hayo ya Israeli huko Gaza. Sambamba na maandamano ya wananchi Waislamu wa Uturuki, wachambuzi wa masuala ya kisiasa pia wanapinga siasa za kinafiki za serikali za Magharibi kuhusiana na jinai zinazoendelea Israeli, na daima wanafichua siasa za serikali za Magharibi. Mapitio yale yaliyoandikwa kwenye magazeti ya Sabai, Hurriyet, Karar, Yeni Akit na vituo vingi vya masuala ya utafiti wa maudhui mbalimbali vya Kituruki yanaonyesha kwamba wachambuzi wengi wa Kituruki wanaamini kuwa mtazamo wa sasa wa nchi za Magharibi kuhusiana na matukio ya Gaza hauna uwiano na kauli mbiu zao za haki za binadamu na jinsi walivyolipigia upatu swala la haki za binadamu. Ahmad Taşgetiren amesema mtazamo wa Magharibi kuhusu matukio ya sasa ya Gaza. Anasema mashambulio ya kinyama ya mabomu dhidi ya Gaza yanaendelea kila siku, idadi ya vifusi inazidi kuongezeka kila siku, mauaji ya raia wakiwa na picha za watoto wachanga mikononi mwao yanaongezeka. Lakini uungaji mkono wa Marekani na washirika wake kwa Israeli bado unaendelea kuongezeka. Hatua hizo zinamaanisha kwamba viongozi wa nchi za Magharibi kiutendaji sio tu kwamba hawana tatizo na mauaji ya Israeli huko Gaza, bali pia wana ushindani baina yao wa kumuunga mkono muuaji. Licha ya ukosoaji wa wananchi na wachambuzi wa masuala ya kisiasa na vyombo vya habari vya Uturuki kuhusu jinai za utawala wa Kizayuni, lakini serikali ya Recep Tayyip Erdogan ingali inafuatilia masuala kama vile mazungumzo na kujaribu kutangaza usitishaji vita katika pande zinazozozana. Fauka ya hayo, serikali ya Uturuki imekataa hata kumfukuza balozi wa Israeli mjini Istanbul. Wakati huo huo, ukosoaji wa wanasiasa wenye mafungamano na vyama vingine vya upinzani kwa sera za serikali ya Erdogan umeongezeka zaidi kiasi kwamba viongozi wa vyama vya upinzani vya Uturuki wametangaza kuwa marufuku ya Nescafe na Coca-Cola kwenye menyu, orodha ya chakula ya bunge la Uturuki, haina maana yoyote. Kama mnasema kweli, simamisheni usafirishaji wa bidhaa ya chuma kwa Israeli. Ripoti zinaonyesha kuwa Uturuki ni msafirishaji mkuu wa bidhaa ya chuma kwa utawala ghasibu wa Israeli, na Israeli inatengeneza mabomu kwa kutumia chuma cha Uturuki. Suala jingine muhimu lililotolewa katika nara za makumi ya maelfu ya raia wa Istanbul walioandamana hapo juzi ni suala la mauaji ya wanajeshi wa Uturuki kaskazini mwa Iraq. Watu wa Uturuki wanatarajia kila siku kuona kwamba vita vya serikali ya Erdogan na nchi jirani vinamalizika. Aidha, wanasema kuwa wanajeshi wa Uturuki wanapaswa kurejea majumbani mwao na kwa familia zao, na mauaji ya Waislamu kwa kisingizio chochote yanapaswa kufikia tamati. Siku moja jeshi la Uturuki linawaua Wakurdri kadhaa wakiwemo wanachama wa chama cha wafanyakazi wa Kurdistan PKK kwa ndege isiyo na rubani, na siku nyingine kwa msaada wa Marekani na washirika wake PKK inaingia na kushambulia kambi ya wanajeshi na kusababisha maafa. Hapana shaka kuwa katika hali hii kuhitimisha mizozo hii Na kufanya mazungumzo ili kupata amani ni hatua ambayo inaweza kuambatana na uungaji mkono wa wananchi Waislamu wa Uturuki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.